Ni dakika 120 za kukupa elimu na mbanga za kijamii, biashara, uchumi, siasa, michezo na burudani kama zote.
Tutatengeneza na wewe kwenye gereji ya Kibantu. Kwa fundi kila kitu kinawezekana.
Na kupitia 911 tutakuunganisha na mgeni tukiwa site kuyajenga. Ni kiongozi wako, daktari, wakili ama msanii superstar.
Hii ni The Bantu na tupo hapa mpaka saa 12 jioni.
Yes, na tuko na mgeni wetu anaitwa Dr. Kennedy Bosco, na kikubwa ni tunaenda kuzungumza kuhusu umuhimu wa lishe bora kwa afya ya mwanadamu. Leo ni tarehe 16 Oktoba, ni siku ya chakula duniani. Mbantu ambao unatuangalia, lishe yako ikoje? Unaweza kuwa unakula mara tatu kwa siku lakini hauli lishe bora. Na nina wasiwasi sana na vijana wangu Kevin pamoja na Rahul. Kama wana hiyo.
Mimi niko vizuri, labda Raul ndo mzee wa pasi ndefu.
Na kingine pia.
Anaweza akawa na pasi ndefu, yani maana yake ni
Ikawa afya.
Uelewi pasi ndefu?
Ikawa afya. Ikawa afya. Kimi, kwa sababu tunafunga sometimes, kuna ile unaambia funga kwa ajili ya afya iliyo bora.
Yes.
Kwa kupiga pasi sometimes ni afya pia.
Na nafikiri pia dokta, kuna tofauti kati ya kufunga na kukosa chakula.
Yes.
Yeah, of course.
Kuna wengine sasa hana chakula. Kwa hiyo anajiingiza kwenye mfungo.
Kwa anaingia kwamba anafunga. Yeah, na swali langu lingine ambalo la kwanza kwanza kabisa kabla kusalimia vizuri ni kwamba unaweza ukagundua mtu lishe yake ina tatizo kwa kumtazama tu.
Yes.
Hebu tutazame hapo, tuambie.
Hebu tutazame daktari. Tuanze na mimi.
Kwanza kwa kumtazama mtu unaweza ukadetermine afya yake iko vipi. Sawa.
Yeah.
Okay.
Lakini pia ndio maana ukimkuta mtoto ambaye ana kwashiorkor na mtoto ambaye ni healthier, ana afya, wako tofauti.
Yeah.
Yeah.
Naam.
Mwenye kwashiorkor kuanzia kwenye appearance unakuta anaweza kawa ana tunasema kile kiriba tumbo, lakini kutembea kwake kunakuwa dhaifu, kufikiria kwake kunakuwa dhaifu.
Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa kuna vitu vingi ambavyo vinamuonesha huyu mtu afya yake haiko sawa. Labda kwa swali mliloniuliza, unajua sometimes tukikaa ndani kwa kudetermine haraka haraka kumwambia huyu mtu hana afya, huyu ana afya kidogo.
Ama ndo maana yako kwamba shida huyu ana.
Amejibu tayari.
Basi tukusalimie.
Na dokta uzuri ni kwamba hapendi ugomvi.
Yeah,
Yeah.
Kabisa.
nimegundua. Tukusalimie bana. Habari yako?
Salama kabisa, pole na majukumu, pole na majukumu.
Tuko vizuri. Karibu sana.
Asante, pole na wewe na karibu.
Asante sana, nashukuru sana kufika hapa.
Dokta, leo tunaadhimisha siku ya chakula duniani
Yeah.
Yes, ni kweli.
na historia yake huko nyuma ni pamoja na kuasisiwa kwa FAO, ndiko ambapo tarehe 16 mwezi wa 10 kila mwaka ikatengwa kuwa siku ya chakula duniani.
Yes. Yeah.
Tuzungumze tofauti au mahusiano yaliyopo kati ya chakula na lishe. Ni kitu kimoja vinahusiana ama kipi kina mwige mwenzie?
Okay, ukizungumzia chakula na lishe ni vitu ambavyo vinapita kwenye njia moja.
Naam.
Okay.
Maana ukizungumzia chakula, chakula ndicho kinachotengeneza lishe.
Naam.
Kwa hiyo chakula na lishe ni vitu vinavyoenda sambamba. Chakula ndicho kinachomfanya mtu kuwa na afya.
Naam.
Lishe ni kile chakula ambacho kinaenda kuujenga mwili. Kwa hiyo chakula na lishe ni vitu vinavyopita kwenye njia moja.
Moja.
Lakini maana yake ni kwamba si kila chakula ni lishe.
Yes. Sio kila chakula unachokula kinakuwa lishe, lakini chakula kinaweza kuwa lishe.
Naam.
Na lishe haina namna, inabidi iwe chakula ndio ikawe lishe.
Yes, yes.
Yeah.
Okay.
Hapo umeelewa eh?
Okay. Na lishe dokta, sasa tunapozungumza kuhusu lishe, lishe ni nini? Chakula tunajua kila mtu ana chakula chake, viko vya namna tofauti, lakini lishe ni nini?
Okay. Ukizungumzia lishe unazungumzia ni vile vitu ambavyo vinaingia kwenye mwili kwa ajili ya kwenda kuujenga mwili.
Naam.
Hiyo tunazungumzia lishe. Na lishe ni kitu chochote ambacho kinaenda kuulisha mwili. Kwa hiyo tunasema ni vile vyakula ambavyo ni vile vyakula vya muhimu ambavyo vina support na kwenda kujenga mwili na kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri katika mwili. Yes.
Siku hizi tunahamasishwa zaidi kula vyakula vya asili.
Okay.
Yeah.
Tuseme vya kisasa havina lishe kabisa au vina asilimia
Au kwa asilimia ndogo sana.
Vya kisasa sio kwamba havina lishe.
ndogo.
Unajua miili yetu saizi imekuwa dhaifu sana.
Yeah.
Imekuwa dhaifu kulingana na hali ya hewa, lakini pia stress zimekuwa nyingi,
Yeah.
Kabisa.
watu wako busy. Ndio maana tunahamasishwa kutumia vyakula vya asili kwa lengo la kusupport na kurudisha vile vitu ambavyo vinapotea kwenye miili kwa sababu hatuvipati. Kwa hiyo ukisema vyakula vya kisasa, vyakula vya kisasa vingi tunasema ni hivi, ni vyakula ambavyo vimekuwa modified, GMO foods.
Okay.
Yes, ukizungumzia GMO foods ni vile vyakula ambavyo vinakuwa modified. Let's say kama apple.
Yeah.
Kuna lile apple la zamani na kuna apple ambalo limekuwa modified.
La asili, naam.
Ukilichukua apple ambalo limekuwa modified ni apple ambalo limeingizwa maabara. Sasa unapokuja kulitumia wewe tayari mwili wako ni weak.
Yeah.
Na udhaifu wa mwili unakuja pale ndipo unakuta haulali kwa wakati, hauli kwa wakati, una stress.
Kwa hiyo hivyo vitu vinafanya mwili wako unakuwa dhaifu. Ndio maana tunashauriwa kutumia vyakula vya asili kwenda kufanya replacement ya vile vitu ambavyo vinakuwa vimeharibiwa. Na kuharibiwa kwa hivyo vitu vinaharibiwaje?
Mm.
Vinaharibiwa kwenye namna ambavyo tunaendesha mwili wetu, hii miili yetu sisi. Sasa miili yetu siku hizi tunaendesha rafu tofauti na zamani, wakati watu wana, let's say, hakuna hizo teknolojia ambazo ziko sasa.
Zamani.
Okay.
Yeah.
Mm.
Tulikuwa tunaambiwa sometimes tusile kuku wa kisasa au mayai ya kisasa. Ni kweli kwamba hivi vitu havina kabisa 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 ambavyo miili yetu inataka kama lishe, ama vipo kwa asilimia ndogo? Na kama kwa asilimia ndogo, hatari wake uko wapi kwenye hiyo kuku wa kisasa, mayai ya kisasa na vingine ambavyo vina usasa?
Okay, ukizungumzia vitu ambavyo viko modified, mojawapo ni hizo kuku.
Mm.
Hivi ni vitu ambavyo vinakuwa havina uhalisia. Sasa kutokuwa na uhalisia kwa hivyo vitu, manake ni kemikali ambazo zinakuwa zimejaa kwenye hivyo vitu.
Mm. Mm.
Kemikali zinapokuja kujaa, ukawa ukijua miili yetu kama tulivyosema imekuwa dhaifu sana. Kwa hiyo zile kemikali ambazo ziko kwenye hivyo vyakula ambavyo vimekuwa modified, hizo kemikali zinakuja zinaingia kwenye miili yetu.
Mm.
Zikiingia kwenye miili yetu zinakuja kuleta impact nyingine. Ndio ambapo tunakuja kuona vitambi, tunakuja kuona matatizo ya hormone balance, tunakuja kuona watoto wa kike wakipevuka mapema, magonjwa ya uzazi yanakuwa mengi zaidi, tunakuja kuona stroke zinakuwa nyingi, tena kwenye umri mdogo, kwa sababu vile vitu vikiingia kwenye mwili vinakuja kuoverdose mwili.
Mm. Yeah.
Sasa vinapo overdose mwili, miili yetu kama tulivyosema haina uwezo wa kutoa sumu, kwa sababu muda mwingi tunakuwa tuko loose, hatuna ile mechanism nzuri za kuweza kuondoa sumu zinazoingia katika miili.
Mm.
Hapo hapo pia tunaona matangazo ya nguvu za kiume mengi pia.
Yes. Yes.
Dokta, mimi natamani kufahamu uelewa wa Tanzania ukoje juu ya lishe, kwa sababu naamini wengi tunajua tu kuhusu chakula, lakini lishe bora hatuijui ni ipi.
Mm.
Uelewa kwa tathmini yako ambao unaifanya ama kwa jinsi unavyopokea wagonjwa.
Okay. Okay. Kwanza unajua changamoto ambayo tunayo kubwa,
Mm.
jamii zetu nyingi zinaiga maisha ya nje.
Maeneo mengine.
Ah.
Sasa ukishazungumzia yale maisha ya kuiga ndio ambayo yanatuleta leo. Kwa hiyo tunajikuta tunasahau ule uhalisia wetu, tuna base kwenye maisha ya watu wengine. Unapo base kwenye maisha ya watu wengine, maanake unaacha vya kwako vya asili, unaingia kutumia vitu vya watu wengine.
Mm.
Matumizi kwa mfano, let's say kuna baadhi ya mataifa au baadhi ya nchi, sawa, kuna namna ya maisha ambayo wanaishi wao.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine wanakula nyoka,
Mm.
Mm.
kuna baadhi wengine wanakula vyura, lakini kupitia vile vyura kuna baadhi ya supplement au baadhi ya minerals wanazipata, lakini wakati huo sisi hatutumii.
Anapata. Mm.
Kwa hiyo sisi tunapokuja kuchukua vile vyakula vya kwao kuvileta huku, sisi huku Mwenyezi Mungu automatically ametupatia ardhi ambayo inazalisha baadhi ya vyakula ambavyo ni vya asili,
Kinamna yetu
Mm.
tukivitumia na sisi vinakuwa ni faida kwetu sisi.
Mhm.
Kwa hiyo tunapokuja kuchukua vile vyakula vya watu wengine, wale kule wana namna yao ya kufanya replacement, na sisi tuna namna yetu ya kufanya replacement kwa vile vitu ambavyo vinavyopotea. Kwa hiyo kwa swali ambalo umeniuliza, kwa namna nyingine, mara nyingi jamii yetu haina hiyo elimu kuhusiana na masuala ya lishe
Mm.
lishe.
kabisa.
Yeah, na mimi ni tamani labda tumfungue mbantu leo kwamba ukiwa haujapata lishe hizi zilizo bora, mambo haya yatakuja kutokea kwenye mwili wako, au magonjwa haya maybe yatakuwa ni hatari kwako.
Okay. Yes. Yes.
Athari gani anaweza kaipata mtu ambaye hajapata hizi lishe zilizo bora kwenye mwili wake?
Okay. Kwanza mara nyingi watu tunasema, kitaalamu watu wanasema input is equal to output.
Mm.
Kile unachokila ndicho kinakudetermine wewe kuwa.
Okay.
Manake ukila vyakula ambavyo vina mafuta, automatically mwili wako utakuwa na mafuta. Ukila vyakula ambavyo havina mafuta, mwili wako utakuwa hauna mafuta. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo utaviepuka kulingana na kile unachokula, au kuna baadhi ya vitu utavipata kulingana na kile unachokula. Kwa hiyo kile unachokula ndicho kinakufanya wewe kuwa hivyo ulivyo. Kwa hiyo kuna madhara mengi namna ya lishe zetu tunavyokula, lakini pia kuna madhara mengi ambayo inatakiwa tuwe tunayafahamu kabla hujaingiza chakula chako kwenye
Mm.
Naam.
Kwenye mwili ya.
mwili wako. Yes. Kwa hiyo madhara mengi saizi yanatokea kutokana, let's say kwa mfano, unene uliopitiliza, matatizo ya sukari. Sukari ni lifestyle. Na watu wengi wanasemaga kula vyakula vya sukari unapata sukari.
Mhm.
Lakini mtu anasahau kuna mtu mwingine anapenda kula wali. Kila siku akiamka asubuhi atakula wali.
Mm.
Kuna mtu mwingine akiamka, let's say kwa siku anaweza kala chips tu. Kuanzia asubuhi ikifika saa 4 atakula chips, mchana atakula chips, jioni atakula chips.
Sio mimi.
Sasa kuna vitu ambavyo ukivitumia kwa muda mrefu, let's say kwa mfano kama chips, viazi havina shida.
Watu wengi huwa hawafahamu chips kama chips, viazi havina shida. Shida inakuja vile viazi vinabeba mafuta mengi.
Mengi.
Yale mafuta yakiingia kwenye mwili, na bahati mbaya mafuta yanayotumika sio yale mafuta pure. Na watu wengi hawafahamu, unapotumia chips, kula chips, mafuta unayotumia ni aina gani?
Napikia kutwa nzima.
Kwa hiyo kinachokuletea madhara sio viazi.
Mm.
Viazi watu wanakula miaka yote. Madhara yanakuja zile chips zinabeba mafuta mengi. Kwa hiyo unapokula zile chips, wakati wa ile process ya digestion, mafuta yale yanabaki kwenye mwili. Na mafuta mengi yanayotumika ni haya mafuta ambayo tunasema ni saturated.
Okay.
Maana yale mafuta hayawi dissolved, yani hayasagwi vizuri. Hata yakisagwa bado yanabaki kwenye mfumo wa damu. Yakibaki kwenye mfumo wa damu yanaenda yanaganda. Kwa sababu chips unakula zinakuwa za moto. Kwa yale mafuta yakibaki kwenye ile blood circulation yanaganda. Yakiganda baadaye mwisho wa siku yanaenda yanarundikana, yanatengeneza block, ndio anapelekea mtu kupata stroke. Watu wanaanza kupata short breathing, ndio matatizo ya nguvu za kiume, kwa sababu mizunguko ya damu inakuwa dhaifu.
Naam.
Mm.
Na mzunguko wa damu unakuwa dhaifu wapi? Kuna baadhi ya mishipa ambayo inasafirisha damu. Ile mishipa ikifika mahali ikiblock kuwa na mafuta mengi, na kama tunafahamu maumbile ya mwanaume mara nyingi sana yanategemea damu iweze kujaa na kusababisha ile erectile.
Hamna mifupa, yani ndo shida.
Yes.
Yani kule ni damu peke yake.
Changamoto. Dokta, siku hizi tunashuhudia baadhi ya bidhaa, sijui unga wa lishe, viazi vya lishe, hivyo.
Okay.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo pia huwa vinanishangaza kidogo.
Okay.
Vile navyo ni kama vinatumia nguvu zaidi katika kuleta huu lishe kwetu.
Yes.
Ni vitu sahihi kutumia?
Vile ni vitu sahihi, lakini inategemeana vimeandaliwa vipi. Lishe kama lishe, wakati mwingine huwa tunasema ni muhimu katika mwili wa binadamu, kwa sababu kama tulivyosema siku hizi tumekuwa busy sana.
Naam.
Kwa hiyo unapokuwa busy sana unapelekea kukosa baadhi ya vyakula au kuingiza baadhi ya minerals na baadhi ya vitamins katika mwili.
Ambazo si sawa.
Kwa hiyo watu sasa wametafuta namna mbadala ya kukulazimisha wewe uweze kupata hivyo vitamins.
Lishe.
Kwa hiyo watu wanatengeneza hizo lishe, lakini wanazingiza masokoni na kuziuza.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ya kuwasaidia watu kuweza kupata supplement ambazo wanazikosa, kwa sababu kama let's say unakula asubuhi utakula ugali peke yake, usiku utakula ugali peke yake, kesho utakula chips.
Wanazikosa.
Na wewe ni mwanaume au wewe ni mama ambaye unahitaji kutengeneza mwili wako na kufanya tunasema production ya baadhi ya vizazi vingine, si ndio?
Mm. Mm.
Inapofika mahali ukatumia vyakula vya aina moja, maana yake kuna baadhi ya vitamins, baadhi ya minerals huwezi kuzipata.
Unakosa.
Kwa hiyo sasa unazipata wapi? Unazipata kupitia hivyo virutubisho ambavyo vinatengenezwa.
Ah,
Na ndo hapo sasa pia
Yes.
mi ndio maana nimenunua unga wangu wa lishe mwenyewe.
kuna swali langu nyumbani ili
Eh,
Unga wa lishe mnapikia ugali au unapikia uji?
Sasa
napikia uji.
changamoto
Ehe.
sio changamoto.
ndani ime contain nini? Kwa
Aha.
Umenifahamu.
sababu unaweza ukatumia lishe, sawa?
Eh, eh.
Unaweza ukatumia labda vyakula ambavyo vina zinc, lakini mwilini mwako zinc ipo ya kutosha.
Mm.
Na wewe hujijui
Unaongeza.
Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta unakuwa overloaded na zinc.
na unakuwa Mrs. Zinki.
Sawa? Au wakati mwingine unaweza ukatumia potassium.
Yeah.
Potassium tunafahamu ni electrolyte za muhimu katika mwili.
Ah.
Kuna sodium ambazo tunasema ni electrolyte ambazo zinasafirisha umeme kwenye mwili.
Okay.
Electrolyte zinapozidi kwenye mwili lazima zitakufanya utakuwa unakakamaa.
Sasa tutajuaje? Mimi ni nia yangu.
Ndio maana yes.
Ahe.
Ndio maana kwenye point yangu
Tutajuaje ili tuweze kucontrol
Na amekakamaa.
nilichotaka kukwambia sawa. Ndio maana kwenye point yangu nilichotaka kusema, kabla hujatumia supplement yoyote, make sure unafahamu mwili
mwili wako ulivyo?
Mwili wako ukoje na unahitaji nini?
wako ukoje, unahitaji nini na una deficiency ya kitu gani, na kabla ya hapo utumie nini na kwa wakati gani na kwa dozi gani.
Okay. Ipi? Kwa naweza nikaja hospitali,
Na
Yes.
nikasema dokta, nataka niangalie tu mwili wangu like una
una upungufu wa kitu gani?
Electrolyte.
upungufu wa kitu gani?
Yes,
Au kipi kimezidi?
Eh.
unaweza ukafunga safari ukaja ukasema bwana, mimi nataka nifanye electrolyte.
Mm. Ah, electrolyte.
Unaweza ukatoka kule ukaja ukasema mimi nataka nifanye labda let's say labda nifanye labda hemoglobin HB.
Hiyo ndo nini baba hiyo?
Hiyo tunasema ni wingi wa damu.
Mm.
Sawa, hemoglobin level. Sasa sometimes unaweza ukawa una tatizo, kwa mfano una tatizo ambalo halihitaji kutumia dawa, inahitaji utumie chakula peke yake katika matibabu.
Wewe unatia madawa tu.
Wewe unaanza kuingiza dawa na ukiwa ukijua mwili wako uko overloaded. Ndio maana wakati mwingine tunawashauri watoto na watu wazima ambao umri umesogea wasiingize dawa zaidi.
Inatakiwa waingize vyakula zaidi.
Vyakula.
Dokta, kuna hii maana huu unga wa lishe huu naona pia wazazi wengi wanawanunulia watoto wao bila kujua mtoto anahitaji nini.
Yes. Yes.
Yaani mtu anaenda tu anasema, "Ah, mwanangu sijui hataki kula, mchukulie ule unga
Mimi nataka lishe.
Ampa uji nakwambia anamkaba hadi koo, mtu anashindilia.
wa lishe." Asubuhi anakabwa mtoto. Kumbe hiyo pia ni sio sawa.
Yes, sio sawa.
Inatakiwa mtoto aangaliwe pia.
Kwa sababu kuna sababu nyingi ambazo zinamfanya mtoto kutokula.
Okay.
Wakati mwingine tunasema ni growth kwenye ukuaji wa mtoto anavyokuwa.
Mm.
Kuna wakati mtoto anapunguza ile kasi ya kula.
Nakula.
Sawa, kwa sababu ya michezo inakuwa mingi. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanamfanya mtoto asile. Wewe unaweza ukakomaa kumpa lishe, kumbe mtoto ana maamiba tumboni.
Mm.
Anahitaji apewe dawa, mtoto hawezi kula. Lakini pia kuna wakati mwingine muda unaompa chakula mtoto haumpi muda sahihi, mtoto hawezi kula. Mtoto inabidi akiamka asubuhi saa 2 apewe chakula, wewe unakuja kumpa saa 6 kwa sababu unakuwa busy.
Dokta, imenigusa. Mtoto wangu alikuwa na hiyo shida ise. Hivi mtoto wangu ana miaka 4. Ana kilo 15, ni sawa? Kilo
Ana miaka mingapi?
4.
Ana miaka 4.
Ana kilo 15.
Ana kilo ngapi?
Ana kilo 15. Kilo 15 ni nyingi kwa mtoto wa miaka 4.
Hivi.
Ah, sasa kilo.
Nilijua chache nikaogopa.
Tatizo.
Ah, ni
Bado ni
Yaani
tatizo.
tatizo.
Ah, ni afya.
inategemea, unajua kuna kitu kinaitwa BMI.
Hapo? Eh.
Sawa, BMI index.
Kazi tunayo.
Mtoto anaweza kawa na kilo nyingi, lakini ana urefu gani?
Ah, mtoto wangu refu.
Sasa kama ana kilo hizo alafu mrefu. Kwa mfano let's say unamkuta mtu mfupi, sawa, alafu mnene. Huyo automatic tunasema atakuwa overweight. Lakini kuna mwingine anaweza kawa na kilo hizo hizo 108 na kuna mwingine ana kilo 108 lakini urefu wake sawa ni sentimita 100, labda let's say 120, ana kilo 108. Kuna mwingine ana sentimita 100, let's say ana 170 lakini ana 108. Hao watu huwezi ukasema wote wako overweight.
Kweli.
Mm.
Kwa sababu urefu wa mtu unambalance, unampa balance. Na huwezi ukaregulate kwa kutumia uzito wa namna moja. Tunachoangalia, tunaangalia umri, tunaangalia uzito, tunaangalia urefu. Kuna kitu kinaitwa BMI. Kwa hiyo na hiyo BMI kuna kuanzia 18.5 utasema mtu yuko safe.
Okay.
Mwanao ni mrefu kama Jubiso.
Ah, Jubiso mfupi kaka. Mmoja mama yake unajua ni tolu, baba yake naye kidogo na alhamdulillah fulani. Kwa mwanangu mimi nilihisi kwamba ni ndogo sababu alikuwa anasumbua kwenye kula awali kama ulivyoongea. Kumbe ndio kwa ukuaji wake.
Yes.
Sababu kama michezo mingi alikuwa hali on time kwa sababu ya michezo. Sasa hivi kidogo anakula sasa.
Okay.
Kilo zimeenda 15, kwa nikahisi chache.
Lakini bado ni tatizo dokta, si ndio eh? Kuzidi sasa.
Mbona unang'ang'ania?
Mtoto akizidi sana na penyewe inakuwa ni changamoto.
Tatizo.
Ila hiyo length sio mbaya sana kwa miaka 4 hapo 15.
Yes, sio mbaya. Kama ni mrefu sasa hatujafahamu ana urefu wa sentimita ngapi.
Ehe.
Kwa hiyo lazima sasa nikupe homework.
Ah.
Utapima urefu wake, utapima weight yake,
Yeah.
Naam.
lakini pia utacheki na age yake.
Mimi naomba nimlete kwako dokta tuweze kumwangalia.
Utafanya calculation vizuri, kwa hiyo tutaona mtoto yuko kwenye range.
Niangalie pia zinki zake zikoje.
Yes.
Na sio mtoto tu, hata wewe mwenyewe pia.
Na
Mimi niko vizuri bana Kimi, na shida gani hapa?
We, dokta ana
Unaonekana matatizo mengi sana.
unajua yes, unajua
Wanga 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 wanga.
na wakati mwingine yes ni mbaya.
Hivi ni mbaya pia dokta?
Kula wanga kwa muda mrefu ni mbaya sana na inaleta magonjwa mengi sana.
yeah.
Moja, nguvu za kiume.
Yaani cha kwanza itakuletea shida ya nguvu za kiume kama unavyosema blaza, na shida ya nguvu za kiume utaipata kwa sababu cholesterol itakuwa juu. Unajua shida ya wanga ni kitu kimoja. Wanga, ukila vyakula vya wanga unakuongeza mwili, unakuongeza mafuta. Sawa? Maanake kuna process ya kuconvert wanga kuja kwenye fat. Sawa? Sasa unaweza kuwa unakula sana, ndio maana mtu mwenye sukari huwa tunamshauri asile vyakula vya wanga, cut off kabisa.
Mm. Mm.
Aidha kama tayari ameshapata shida sukari, kuna kitu kinaitwa intermittent fasting. Maanake mtu inatakiwa afunge. Sasa kuna funga either ya soft fasting, kuna hard fasting na simple fasting.
Fasting, yeah.
Soft fasting ni ile funga unakuwa unakunywa maji tu. Unakula mara moja lakini unakunywa maji tu. Ambayo kitaalamu hii simple fasting tunasema inakusaidia kuweza kufanya ile tunasema detoxification kwenye mwili.
Mm.
Maanake mtu kama unajisikia unakuwa mzito mzito, aidha mtu ambaye ameumwa kwa muda mrefu, ameingiza zile tunasema antibiotics nyingi kwenye mwili, inamsaidia hiyo soft fasting kwa sababu anafunga, ana flush zile poison ambazo zimeingia kwenye mwili.
Mm.
Lakini tunasema simple fasting, hii ni simple ambayo mtu anakula matunda matunda, anakula vyakula vya fibers.
Oh.
Na hii ni nzuri kwa wale dada zetu ambao wanataka kumaintain mwili, kufanya yani kuweka mwili kuwa vizuri, kupunguza mafuta.
Dishes.
Kwa hiyo mtu tunasema atakula vyakula vya fibers, matunda, juisi, let's say vile vyakula ambavyo vina fibers nyingi.
Yeah. Mm.
Na hii maana yake atakuwa anafanya diet. Nje ya kufanya diet hapotezi vile vitamins. Maana yake anazidi kuingiza vitamins zile tunasema minerals na vitamins kwenye mwili.
No.
Mwili wake.
Kwa sababu anafunga, hatumii carbohydrate, hatumii mafuta, lakini vile vyakula havipotei, tunasema zile minerals hazipotei.
Yeah.
Sasa ni tofauti na mtu ambaye anafunga hali kitu chochote.
Yeah.
Ukifunga huli kitu chochote lazima utapata defect mwishoni.
Mm.
Defect utakuja kuipata, mwili wako utakuwa hauna minerals, hauna vitamins. Ndio maana kwenye masuala ya uzazi wengine huwa tunawastopisha, usifunge kama unatafuta mtoto, usifunge kwa muda mrefu, kwa sababu utafunga, uta maintain, lakini mwili wako utalose baadhi ya vitu utavipata.
Kimi, umesikia?
Yes, nimesikia.
Kwamba
So unatafuta mtoto usifunge kipindi kirefu.
Nisifunge kwa muda mrefu.
unaweza kupata mtoto mwenye afya.
Dokta, kuna mafuta ya lishe hivi? Sababu madaktari wote ambao tunazungumza nao wanatuonya kuhusu mafuta.
Okay. Okay.
Sasa mafuta yenye tija kwenye lishe yapo ni yapi?
Ama mafuta ambayo ni salama.
Au mafuta salama ni yapi?
Yapo, yapo.
Mm.
Kuna kama nilivyosema, kuna unsaturated, kuna saturated fat. Saturated fat ni mafuta ambayo hayayeyuki haraka. Unsaturated fat ni mafuta ambayo ni mazuri, yanafaa kutumia kwenye mwili kwa sababu hayagandi. Kwa mfano mafuta ya mimea yote mara nyingi yanakuwa ni best
Alizeti hizo.
Kama alizeti hivyo.
kama alizeti.
Okay.
Ndio maana tuna prefer watu waweze kutumia alizeti, lakini pia kuna mafuta ambayo ni olive oil.
Ndio hayo tu mnayajua.
Mazuri sana.
Olive oil ni mazuri kwenye chakula, unaweza ukayatumia.
Olive hivi ni ya kupikia kumbe, mimi najua tu ile ya kupaka.
Yes.
Ya nywele.
Hey, mafuta ya kula yanapakia huyu.
Sawa, kwa hiyo kuna hiyo olive oil.
Yeah.
Yeah.
Mafuta mabaya ni yale mafuta ambayo yanatokana na wanyama.
Yeah, okay.
Yanayotokana na wanyama mara nyingi huwa yana kawaida ya kuganda. Yakiganda ndo yanaleta stroke, yanaleta watu kuparalyze, lakini ndio hayo tunawakataza watu kutumia kwa sababu yanawafanya wanakuwa na shida ya nguvu za kiume, kwa sababu yanaenda kublock ile mishipa. Ndio maana hata kwenye chips, ndio maana nikasema hatukatai watu kula chips. Ni mafuta gani yanayotumika kwenye chips? Ukitumia mafuta ambayo yanaganda, maanake utaingiza mafuta mengi kwa wakati mmoja, na yale mafuta yakiingia yataenda kuganda kwenye mwili. Kwa hiyo lazima kwanza yatakufanya utanenepa sana, lakini pia yatakufanya yani yatafanya ile blockage kwenye zile blood vessels. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo mafuta yote ya wanyama sio mazuri kutumika kwa sababu nayo yanaganda.
Na hiyo inakwenda sambamba na watu ambao wanapenda nyama za mafuta mafuta.
Yes.
Hivi pia so lakini kwa hili ukiacha ng'ombe, kuna mnyama mwingine ambaye watu wanatumia mafuta yake?
Mm.
Yes. Kuna kondoo,
Kondoo.
Ah.
Eh.
kuna mbuzi.
Hey, I'm sorry yesterday.
Unajua hata nguruwe watu wanakangia nguruwe na mafuta ya nguruwe mwenyewe.
Yes, yes.
Mm.
Yes.
So usiniambie pia wanaweza wakatumia mafuta hayo pia kupika kitu kingine
Yes, kuna watu wanafanya, kuna kitu kinaitwa filtration.
Eh.
Wana extract alafu wanayachuja yale mafuta.
Mm.
Kaka, vibanda vingi vya nyama ya nguruwe hawatumii mafuta ya kitu kingine.
ya kawaida.
Yaani ni nguruwe yule yule ndio wanamchukulia pia wanakangia ndizi na vingine.
Wakaangia ndizi.
Kwa hiyo dokta, tuzungumze pia kuhusiana na dhana ambazo ziko kwa bantu wengi. Watu wanaamini kula karanga mbichi, sio kuchanganya na miogo, supu ya pweza na nini,
Ni lishe.
Nazi.
nazi. Hivyo ni vitu vinafanya kazi kweli na vinafanya kazi baada ya muda gani?
Okay.
Kwa sababu bahati mbaya unakuta mtu ana game jioni, tokea asubuhi ndo adili na karanga na miogo.
Leo
Okay. Kwanza nadhani sometimes inaweza ikafanya kazi, lakini asilimia kubwa ni imani.
Mm.
kumbe
Unajua hivi vitu ni vyakula kama tulivyosema, vina minerals, sawa, lakini vina vitamins, lakini watu wengi hawafahamu source ya hayo matatizo yao ni nini. Unaweza ukajikuta unatibia hiki, kumbe source yako wewe ni hii.
socks waga ina reflect kile ambacho unatumia.
Yes. Kwa mfano nikutolee mfano mdogo. Kesi nyingi sana za matatizo ya wanaume, sawa. Kwa mfano let's say mwanaume kushindwa kuperform vizuri, sawa, inaweza kusababishwa na vitu vinne. Sasa wewe unaweza kukuta unatibia hiki kimoja, kumbe wewe hauko huko, wewe uko huku.
Twende kwenye hivi vinne pia tujitazame tazame hapo.
Okay. Cha kwanza tunasema ni low level of tunasema low level of testosterone hormones. Kiwango cha homoni ya testosterone kikiwa chini kitakupunguzia performance.
Chini. Okay, sina hakika sana.
Na low level ya homoni ya testosterone maanake itamfanya mwanaume kutokuwa na appetite.
Mm.
Atakuwa hana ile tunasema misisimko, ambapo kwa kawaida mwanaume akiamka lazima kuna sign ambazo utaziona pale unapoamka, utajua mimi niko sawa.
Asisimki.
Sawa.
Sema kuna wengine hawazioni hizo.
Sasa kama huzioni hivyo, sometimes unaweza ukajua shida yako kubwa wewe ni tunasema hiyo testosterone hormone ni kichocheo ambacho kina coordinate kutoka kwenye brain na kwenye maumbile yako. Sasa kama kiko chini, maanake ile connection inakuwa hamna.
Kwa mbali.
Namna naam.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho huwa tunakizungumzia, tunasema blood circulation. Mzunguko wa damu wa mwanaume ukoje? Ndio maana watu wenye mafuta mengi inaweza kupita hata wiki hamna kitu chochote anachokifeel, kwa sababu kama tunavyosema kuwa maumbile ya mwanaume yana mishipa mitatu ambayo inafanya blood circulation. Sasa ile mishipa mitatu kuna wakati huwa haijai damu vizuri, na ili maumbile ya mwanaume yaweze kusimama vizuri yanategemea damu ikajae. Ndio maana kuna watu wanatumia Viagra. Kazi ya mechanism kubwa ya Viagra ni kwenda kuhimiza moyo uzalishe damu nyingi ili ile damu iende ikajae pale
Kimbie.
Okay.
na kusababisha erectile. Sasa ndio maana tunawastopisha sana watu kutumia Viagra kama una tatizo la moyo, una matatizo ya pressure, kwa sababu ile dawa ukitumia inaenda kustimulate mapigo ya moyo.
Moyo.
Kama una pressure manake utakata.
So kama hauna pressure na tatizo, it's okay
Ndio wale wanafia guest wale.
No, kiafya.
to use.
Tumia njia za asili.
Yes.
Ndio maana tunawasisitiza sana watu kula baadhi ya vyakula ambavyo vitastimulate.
Piga piga nazi mbantu, vinazi, vidude gani, makaranga.
Haya. Dokta, tumalizie hizo, ulisema ni 4, tumalizie hizo 2 alafu tufanye challenge
Nne, yes. Okay.
Kumbe uko interested pia kuzisikia eh?
tumalizie. Yes, of course, why not?
Ilienda akapeleke mahala.
Tusaidie bwana na wengine.
Kwa hiyo tumezungumzia hormones ya testosterone, tumezungumzia blood circulation ambayo ni mzunguko wa damu,
Tumezuia damu.
Yes.
lakini kuna kitu kingine tunasema ni issue ya kisaikolojia. Psychologically huwezi ukaperform vizuri na mtu ambaye hauna hisia naye. Kwa hiyo afu pia kuna issue ya maandalizi. Umejiandaa vipi kukutana na huyo mtu? Kuna wakati mwingine unaweza ukajiandaa, lakini mtu kaenda ukakutana naye usilizike naye. Kwa hiyo psychologically huwezi ukawa sawa, automatically unaweza ukatoka bila hata kuperform vizuri.
Ulitegemea hivi, unakutana na mzigo hivi.
Sawa. Yes. Lakini ya mwisho tunasema
Nisitie neno.
Ya mwisho.
ni disturbance ya muscles kwa mwanaume. Disturbance hiyo inaweza kufanyika kwa vitu vingi. Kuna wale wanaume ambao wanafanya masturbation, kujichua.
Kujichua.
Ukijichua unaenda kufanya damage ya zile muscles. Lakini kama tulivyosema kwenye maumbile ya mwanaume kuna mishipa mitatu ambayo imecontain sponge. Zile sponge mwanaume anapojichua anazikunja zile sponge. Kwa hiyo baadaye hata ruhusu mzunguko wa damu kujaa kirahisi zaidi kwenye yale maumbile, kwa sababu ile misuli inakuwa imejikunja.
No.
Na inapojikunja manake huyu mwanaume sasa atakuwa na kitu kinaitwa impotence.
Impotence.
Kwa nini akibamia au?
Manake atakuwa hana uwezo wa kuerectile, kuweza kusimamisha.
Na ndio maana pia akasema hapa kwamba ukijua shida yako rahisi kukuweza
Haya.
Itakuwa rahisi.
kutibu.
Kujua kupata solution.
Yeah, kwa naamini Mbantu umeweza kupata
Sawa.
Kingine dokta, pia nafikiri hata sehemu pia ambapo unafanyia tendo pia kuna
Muda wetu umekimbia.
kimu.
mata.
Tunasaidiwa wanaume huku wenzio, tunapewa elimu.
Sio kwa unafanya sehemu ambayo unajishtukia kila wakati.
Dokta, tutaongea vizuri pembeni.
Mtakwaza. Hivi maswali mengi sana.
Okay.
Huyu si unajua ana blood hiyo circulation. Amezungumza hapa ya pili.
Sawa, Dokta, huwaga tuna challenge tunafanya na wageni wetu hapa, na huwa ni maswali
Okay. Okay.
Usifungue kwanza.
ama utakuta labda umeambiwa ufanye kitu fulani kutokana na jinsi maelekezo kwenye karatasi chako ambacho kitakuwa
Okay. Okay. Okay.
Kama unatabasamu, kuna kitu umejifunza eh?
kinasema. Yes, vingi sana.
Hasa hapa mwishoni.
Naomba tuanze Rahul challenge haraka haraka.
Nielezee hiyo tatizo nguvu za kiume. Haya, Rahul, usiku huwa unakula nini hasa unapendelea? Kiukweli issue sio kupendelea, issue ni mazingira yangu. Yanifanya najikuta kiukweli usiku napiga sana chips kwa sababu tunakuta nimerudi nyumbani late, sina chakula cha haraka haraka, unakuta naenda kununua zangu chips. Na nikosa chips, njia nyingine ambayo nafanya pia usiku ni kujipikia kaugali kadogo na vimayai viwili vitatu. Unajua mayai rahisi sana
Na ya kisasa.
Mayai ya kisasa.
kupika ya kisasa pia, utapata pia kienyeji na kama pia huwa ni kubwa. Kwa hiyo ni ugali mayai au chips yai, yani yai liwepo.
Na chip.
Haya.
Au story mayai, mayai yawepo.
Kevin, fungua kikaratasi, tusomee
Nakupa miaka 5.
Nishapewa kitambo.
swali lako.
Eh? Nifungue?
Fungua, yes, fungua. Chap chap kidogo.
Bwana, nimeulizwa kwa siku unakula matunda gani?
Haya, tujibu.
Useme ndizi, zile ndizi ni chakula, sio matunda.
Sana nakula matikiti.
Unajua huyu ni atoka kule Uchagani. Kwa ndizi kula ndizi
Matikiti.
Matikiti sana.
ni tunda, kumbe ni chakula.
Sikiliza.
Sana nakula matikiti.
Matikiti maji.
Matikiti bwana ni ambayo ni mazuri kwenye afya ya uzazi.
Mbegu zake kaka tafuna zile.
Yote nakula.
Thanks me later.
Hadi ile nini yake ya kijani.
Hadi ganda la nje.
Sasa hiyo ni tatizo sasa.
Haya, nimeambiwa dokta leo ni wa mwisho kujibu swali, kwa hiyo ni mimi. Asubuhi umekula nini? Mchana na jioni utakula nini? Okay.
Wanga, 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 wanga.
Asubuhi nimekula chapati na mtori.
Wanga.
Wanga.
Mchana nimekula wali, maharage,
Wanga.
Wanga.
nyama na mboga za majani.
Protini kwa mbali.
Zile mboga tu hivi kijiko kidogo. Dokta atatuambia hilo.
Ni mboga sio mboga.
Bonde lenyewe ambayo imelimiwa sasa.
Na jioni sijajua nitakula nini, lakini siwezi
Naziona chips pale.
Chips.
kula chipsi.
Biriani.
Natamani ndizi fulani hivi za
Wanga.
Kimi, hongera kwa kuwanga. Umewanga sana leo.
Na dokta, hebu tueleze bwana ukweli kuhusiana na mboga za majani.
Dokta, ngoja ajibu. Dokta afungua kwanza karatasi chake.
Kuna watu wanatuletea chakula, mboga za majani anafanya tu kama ushahidi.
By the way, kwamba pia niliwapa.
Kijiko akijai kidogo. Ile na afya.
Ni afya.
Wewe
Unajua ulaji sio kula chakula kingi ndio unapata vitamins.
kwa zile mboga za majani.
Unaweza ukala chakula kidogo tu na
Na ukapata
Mbona
ukapata
lishe.
pia Suza, mbona Suza pia zinukii dokta? Tembele upate harufu ya tembele, upate harufu ya mchicha.
ile mboga. Sasa yes, nadhani kuna point ambayo wewe mwenyewe umeongea kuwa zinalimwa wapi.
Ya, inategemea.
Haya.
Na zinaiva sana.
Dokta fungua kikaratasi chako tuone. Kuna swali gani?
Tembele alinukii tembele. Ka.
Zinaiva sana.
Kama wapishi.
Au unasemaje mama wanga?
Okay. Okay. Katika majibu ya watangazaji, yupi anakula lishe bora?
Rahul Khan.
Okay.
Mayai. Mayai protini.
Nilisahau dokta.
Ah, hataki.
We.
Kanalo, dokta,
We.
Okay.
tuendelee.
Bora mimi matunda.
Nadhani kuna mtu anakula matunda hapa. Alinikumbusha kidogo na brother kwamba anakula tikiti.
Tikiti every day.
Nitajaribu kuelezea advantage kidogo za tikiti. Kwa mtu anayekula tikiti, kwanza tikiti lina sukari rahisi. Ndio maana yeye mwenyewe akagusia kuwa ukila tikiti unakuwa una uwezo wa kuperform vizuri tendo la ndoa.
Linaamsha hisia.
Sawa? Tikiti lina sukari rahisi, kwa hiyo sukari inamsaidia kwenda kuongeza energy,
No, yeah.
Okay.
lakini pia ukitumia tikiti kwa muda mrefu, tikiti lina maji mengi. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wavivu wa kunywa maji, ni njia sahihi sana kutumia matikiti.
Okay.
Na sasa shida hajatuambia anatumia tikiti wakati gani.
Hiyo nayo ni shida.
Nadhani angetuambia labda mchana anatumia tikiti, alafu ikifika usiku
Usiku anakula
Badilisha kidogo.
let's say sili chakula chochote,
Hilo swali sikuulizwa.
machungwa labda.
yes, au nitakula wanga kidogo, au nitakula, yes, nadhani ndio hivyo, itakiwa atupe feedback.
Machungwa sipendi. Yeah.
Badilisha
Swali.
Lakini
Na
matunda.
mimi
anayekula na
Huyo wanga, mama wanga.
pia kuna
Jamaa sasa tumsikize dokta.
Mayai hapo.
mtu yeye amesema anakula chipsi, akifika jioni atakula ugali kidogo, atakata na yai, si ndio?
Yai. Yeah, yai.
Yeye la kisasa.
Brother, nadhani unaweza
Kwenye
Hatari.
ukaa uko kwenye hatari ya kiafya kwa sababu moja.
nafasi. Yeah.
Kwanza unakula chakula cha aina moja almost.
Toka mayai.
Sawa? Alafu bahati mbaya kama tulivyosema chips unazokula, chips nyingi za ambazo zinapikwa kwenye mazingira ya nje let's say, au zile ambazo zinatumia mafuta ambayo yanaganda, sio nzuri kuzitumia kwa muda mrefu kwa sababu kuna wakati huwa zinapunguza
Jana ya gani sana.
Sala sala.
performance.
Chips za sala sala.
Sawa?
Sasa sema kweli nikijitazama toka nimehamia pale, kweli nikijitazama kweli na shida.
Na dokta, sasa huyo mtu ni mtu ambaye tunashinda naye mchana mara nyingi lunch tunakula ubwabwa.
Sawa. Haya, mimi nafikiri dokta ametuelezea vizuri
Safari yako fupi.
Wewe hujaambiwa.
sana. Muda wetu pia
Bado.
Wewe vipi wewe? Bado uchambuzi kwa mtu mtu.
dokta, okay,
Tutampa
Okay,
dokta mimi
muda wa shika kidogo.
umesema unakula
mtori na chapati
Wanga every day.
mtoli na chapati alafu
Mtu wali mchana.
asubuhi, wali, nyama, maharage na mboga za majani, usiku matunda.
Nyama yenyewe nyama dokta.
okay, nadhani kikubwa sana ambacho jamii inatakiwa ijifunze ni namna ya kuacha, tunasema kupumzisha mwili. Kupumzisha mwili ni namna ya kufunga.
Kimwe mwili uko bize.
Ukiwa unafunga, tunasema unapumzisha digestion system kwenye mwili, ambayo kitaalam sasa, unajua hata kama ni mashine ya kusaga, ukisaga kwa muda mrefu haina repairment, lazima kuna wakati itakuja kusumbua.
Hiyo bana hiyo. Hapa.
Kwa hiyo ni njia sahihi sana ya jamii yetu kuweza kupata muda.
Imechoka.
Unajua kuna watu wanafunga kwenye kipindi cha dini mpaka kinapoanza kwenye ile kipindi cha
Yes.
Kile tuko pamoja kile.
mifungo watu wanafunga, lakini kufunga kila siku unaepuka magonjwa mengi sana.
Yeah.
Kwa ufupi kabisa daktari
Asante.
Sote.
anasema hii mashine imechoka. Inabidi ipumzishwe.
Unakula sana.
Asante sana dokta, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Leo ilikuwa ni siku nzuri, tumejifunza kuhusu masuala ya lishe, lakini
Asante sana.
Pumzisha mwili.
pia basi umeweza kufahamu unataka ule nini kwa kiasi gani kabla haujanunua masuala ya labda unga wa lishe ama vitu vya lishe.
Au mayai.
Hakikisha mwili wako unahitaji nini zaidi ili uweze kupata kile ambacho unatakiwa kupata kwenye mwili wako. Mimi dokta kanishauri tu nipumzishe kidogo.
Pumzisha mashine.
Mzee mashine.
Lakini nakushukuru sana Matu kwa kuweza kuwa na sisi kuanzia pale 10 kamili. Mimi naitwa Kimi. Napatikana kwenye mitandao ya kijamii natumia official Kimi, lakini siko peke yangu, nilikuwa na Rahul Khan, yeye anatumia amrahul underscore.
Yeah, na mayai mbele pale.
Haya, lakini pia tulikuwa na Kevin Lamek, anatumia hivyo hivyo Kevin Lamek. Mwenzetu Sekiete Jackson pia ana jamani, nini lakini mwenzetu Sekiete Jackson pia anatumia Sekiete Jackson underscore.
Keti kiti. Sasa.
Unaweza ukampata hivyo kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, urabu.
Shukran kwa timu nzima ya The Bantu ikiongozwa na producer wetu Mary Mwakibete pamoja na director wetu
Mnene yule naye apumzisha mwili.
Ah, kweli.
Enjo.
Mashine
Mary anakula
Jamani,
pumzisha.
sana. Milo 8 kwa siku, imagine.
tutaonana kesho panapo majaliwa.
Asubuhi baada ya asubuhi, mchana baada ya mchana, jioni.
The Bantu, The Bantu.